Marhaba, karibu kwenye taarifa kamili. Naam, tukianza tuanze na hii ambapo Waziri wa Usalama wa Ndani Kithure Kindiki amesisitiza msimamo wake kuwa utengenezaji, uuzaji na hata unywaji wa pombe haramu sawa na matumizi ya mihadarati kamwe sio swala tu la kijamii, kisiasa au hata kiafya, ila ni tishio kubwa kwa usalama wa taifa na maadili ya kizazi kijacho. Waziri huyo alikuwa akizungumza wakati wa mkutano na watengenezaji vileo jijini Nairobi, ambapo ameshikilia kuwa uhairishaji wa siku 24 wa leseni za vileo haramu ungalipo kwa kuwa shughuli ya kukabiliana na pombe hizo itaendelea pasi na kizuizi chochote.
The operation continues. I want to take this opportunity to thank all the 47 county security and intelligence teams, together with the other agencies who have been co-opted in this national effort. And we are going around the country supervising how that is going on. So far, we've gone around about 11 or 10 counties, and the response is very good. We'll be going to the rest of the counties in the coming days. And make no mistake, this operation must succeed. That we are even willing to forego certain revenues if aligning our revenue and taxation system can help us correct the mess in this sector.
Let us do a proper inspection. Tuache kutuma watu tu, wewe funga, wewe enda nyumbani. Watu wako na pombe zao, walikuwa wamefungua mitungi zinaharibikia huko ndani. And we will be happy sisi wenyewe tukiwekwa kwa hizo inspections. Asante.
Na wabunge kutoka maeneo bunge tofauti ambayo